Taaluma yenu inajenga kwa muda mchache na taaluma yenu inaweza kubomoa muda mchache.
Sawa baba, una baya baba.
Msiende kuiga mabaya kama jinsi ambavyo walivyofanya Baba Levo wa Wasafi.
Ya baba, waambie wao.
Msiende kujifunza mabaya kama yale ambayo aniyefanya Baba Levo wa Wasafi.
Ndio, amkafanyeje?
Baba Levo anaikosea heshima taaluma ya wanahabari. Mimi ninachoamini wanahabari wanadamu kama mimi, na mna timu zenu mnapenda kama mimi, lakini kitaaluma huwezi ukajiweka hadharani mbele ya chombo cha habari kujirusha kama wewe ni mshabiki wa timu gani. Leo Baba Levo anaivunjia heshima na taaluma ya habari, na nilitegemea wanahabari mseme neno kwa jinsi ambavyo Baba Levo alivyofanya, lakini mmekaa kimya, mimi nitakusemeeni.
Ndio, tusemee tusaidie.
Namwambia Baba Levo, waandishi wa habari hawajapendezewa na wala hawajakubaliana kwa kitendo ambacho walichokifanya. Wanalaani na wataendelea kukilani. Tunahitaji mengi kuzungumza kuhusu Wasafi, management ya Wasafi. Mimi ndo mtu namwambia Baba Levo kututendea haki wana Simba. Mimi ndo mtu ambaye nimempa siku 7 Baba Levo, leo zimebaki siku ngapi? 4. Nampa ofa siku 5 mbele, kwa sababu mawazo ya Simba, target ya Simba tunaelekea African Super League. Tukimaliza African Super League, tunamwambia Baba Levo tutaruka na wewe. Iwe mchana tutakwambia, iwe usiku tutakwambia. Lakini kwa sababu umejipambanua kusema kwamba wewe Yanga, sasa hivi inatakiwa waandishi wa habari tuwaambie Wasafi Media waje hadharani watuambie leo wanakwenda kuwaajiri watu wa Yanga kuja kuitukana Simba kwenye media yao, au kwa sababu ukigoma Diamond na Baba Levo ndo wanafanya vile wanavyotaka katika studio ya Wasafi. Tunawaambia watu wa Wasafi tunawaheshimu, tutaendelea kuwaheshimu, tutahitaji kufanya kazi na nyinyi na tuko tayari kufanya kazi na nyinyi, lakini mwangalieni Baba Levo atakuja kutugawa. This is football. Niwapongeze sana ndugu zanguni, endeleeni kufanya kazi yenu, nendeni muambie Watanzania chekundu kiwe chekundu na cheusi kiwe cheusi.
Baba una baya baba. Wao una baya baba.
Hongereni sana na asante sana kutuunga mkono Simba Sports.
Una baya baba, una baya baba.
Naamini toka Mungu ailete dunia, toka nianze kuifahamu Al Ahly ya Misri, toka inaitwa National Al Ahly mpaka leo inaitwa Al Ahly. Si umeelewa vizuri? Haijawahi kuwa na Al Ahly ya moto kama Al Ahly ya Pitso Mosimane. Al Ahly inakuwa ya tatu kwa ubora katika vilabu bingwa vya dunia. Mechi ya tatu anacheza na Bayern Munich inakuwa 2-3-1, 2-1 hiyo. 2-0. Lakini wakati huo 2-0 Bayern Munich anajua amecheza na timu bora katika bara la Afrika. Ile ndio ilikuwa kali. Pitso Mosimane anatemka airport, waandishi mlikuwa mashahidi, anasema nimekuja kuvunja mwiko katika ardhi ya Tanzania ni Al Ahly kufungwa. Nini kilitokea? Waje na Cristiano Ronaldo, waje na Messi, waje na Benzema, wakija katika uwanja Benjamin William Mkapa katika ardhi ya Tanzania inaongozwa na Jemedari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tutawalinda sisi Tanzania, kama watakula vyakula vya Tanzania, kama watavuta hewa ya Tanzania, kama watakwenda kucheza katika uwanja ambao serikali wamewekeza zaidi ya bilioni 32, Al Ahly hawezi kutoka katika uwanja Benjamin Mkapa. Nawaambia wana Simba waje kifua mbele. Endapo Al Ahly hajaondolewa katika mashindano, basi wana Simba waniulize kwa nini Al Ahly hajaondolewa kwenye mashindano.
Kisugu watu wanakusikia lakini.
Sina wasiwasi, sina hofu. Naongea mbele ya waandishi wa habari, naongea katika nchi huru, naongea katika maeneo ya Coco Beach, naongea katika sehemu ambapo Simba wanakwenda kuzindua jambo lao kuelekea katika mchezo wa Africa Super League. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Na niwaambie wana Simba, Inonga Baka yuko vizuri, yuko sawa sawa, amerudi uwanjani. Niwaambie wana Simba, Aishi Manula yuko vizuri, yuko sawa sawa, amerudi uwanjani. Niwaambie wana Simba, Aubin Kramo yuko vizuri, yuko sawa sawa, karudi uwanjani. Tunakwenda na full squad. Mkandaji yuko vizuri na afya njema, amenipigia simu, ameniambia yuko na timu ya taifa, ameniambia kakangu Kisugu Tamba, tunakuja kumua Al Ahly.
Kisugu, miaka hii ya karibuni kwa vikombe vikianza nyinyi kama mpo tu mnachukua, na hiki kimeanza vipi Kisugu?
Dhamira ya Simba na nia ya Simba kufanya vizuri na kuchukua. Na ndio maana katika mwaka ambao tumeamka vizuri ni mwaka 23-24. Mashindano ya kwanza chini ya Robertinho yanafanyika Tanzania katika mkoa wa Tanga. Amekuja Yebo Yebo, tumemkanda, tumechukua ngao ya jamii. Hii maana yake nini? Inaashiria siku zote babu yangu alikuwa ananiambia nyota njema na kana asubuhi. Dhamira ya Simba na nia ya Simba. Unaweza ukazungumza watu wakaona ni maneno mepesi kwa sababu uko mbele ya kamera, lakini dhamira na nia yetu kwenda kuchukua kombe la African Super League.
Nataka bilioni 10.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua.
Bilioni 10 inakuja Tanzania.
Inakuja chini ya ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hatuna wasiwasi, tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Chini ya Jemedari Salum Abdallah Try Again, chini ya Jemedari Murtaza Mangungu, mtendaji mkuu CEO Imani Kajula, pamoja na wajumbe wa bodi ya klabu ya Simba Isa Masudi, Hussein Kita, dada yetu Asha Baraka, ndugu yangu Hamza Johari. Ni watu ambao wana vision kubwa, ni watu ambao wana mipango mikubwa, na ndio maana leo waandishi wa habari mnashuhudia kuna vishakunako binishakupe wanasema Simba inashinda, lakini watu hawana nini? Raha. Wewe unaona wapi timu inashinda watu wasikose furaha? Na ndio maana tunaongoza ligi, na ndio maana tunaongoza kuchukua pointi nyingi katika nje ya mkoa wa Dar es Salaam, na ndio maana tunaongoza kuwa na mfungaji hivi sasa magoli 5 John
Ahmed alisema jana kuna watu walijaribu kuomba kushiriki, sijui wakapita serikali lakini waka
Haya mashindano huwezi kuchaguliwa kwa sababu ya maombi. Haya mashindano yanachaguliwa kwa sababu ya ubora.
bwana.
Ni kweli kuna mheshimiwa waziri, tumpongeze, alifanya kazi kubwa, alikuwa na nia nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona tunapata timu mbili zinashiriki katika mashindano ya African Super League, lakini haya mashindano hachaguliwi mtu kwa sababu anavaa rangi nyekundu na nyeupe. Ubora wa timu ndio unapelekea kushiriki katika haya mashindano. Simba ni klabu bora katika bara la Afrika.
Ndio.
The big team katika bara la Afrika.
Ndio.
Ni wanane kwa ubora katika bara la Afrika.
Ndio.
Why? Unataka nini? Kama maombi, makanisa yapo, nendeni mkaombe mpate thawabu.
Bwana sio
Kama maombi, misikiti ipo, nendeni mkaombe mpate nini? Hizo ndio sehemu za kuomba. Lakini katika mashindano ya African Super League unakwenda kutokana na uwezo wako.
Watu waliamini watapata nafasi wakiomba kupitia serikali.
Waendelee kuamini, lakini nawafundisha tu.
Ndio, wape somo.
Wakitaka kufanya vitu vizuri waje katika uwanja Benjamin Mkapa.
Bwana.
Wakitaka kujua Al Ahly anafungwaje waje katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Ndio. Ndio.
Kuna aina nyingi ya kusoma.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mko kundi moja, kuna aina nyingi ya kusoma.
Ndio.
Utamjua adui yako yukoje.
Ndio.
Piga kelele kwa kiongozi wetu.
Lakini unajua siku zote muogope sana mzazi ambaye anakuchukua alafu anakupeleka katika bahari ya Coco Beach, anakupeleka mita zaidi ya 1200, anakwambia mwanangu ogelea utafika ng'ambo kule.
Ndio.
Maana yake huyo mzazi afanyaje? Afrika kafu Yanga hatakiwi. Na ndio maana kapelekwa ile kundi Al Ahly, Belouizdad, Medeama, akipata pointi 3 njoo chukue milioni.
Bwana. Belouizdad, Medeama, Yanga. Kisugu. Kisugu mpira huyu.
Piga kelele.
Wanasema wamewekeza ujue.
Brother, mimi naanza kuangalia mpira kwenye nchi 1983. Na waangalia kina Celestine Sikinde Mbunga, na waangalia kina Daniel Muoja, naangalia kina Twa Hamidu, naangalia kina Shua Boy, naangalia kina Abedi Mziba Tekelo.
Wao. Mama. Ya. Baba waambie. Baba waambie. Baba waambie. Baba waambie.
Mimi mpira najua.
Ndio. Wanasema kina Pacome kina ndio.
Shua Boy baba yake sio huyu.
Ndio.
Umeona vizuri?
Ndio.
Brother, Al Ahly, Belouizdad, Medeama, yebo yebo.
Ndio. Belouizdad, Medeama, Yanga. Bwana.
Sio Yanga yebo bwana.
Bwana. Kisugu anasema na Pacome na msimu huu walisajili kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa.
Piga kelele kwa msemaji wa Simba.
Mimi nasema kama tunafika mahala kuziangalia pesa zetu na kuzitendea haki, basi kuna baadhi ya viongozi wa vilabu wanatakiwa washtakiwe kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bwana. Nani sasa sitakiwe?
Ameletwa mchezaji amepelekwa Tanga, Simba Sports wamechukua ngao.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ameletwa mchezaji hajacheza mpaka leo hajulikani yupo na amepewa mechi 3. Unaona habari hizo?
Mimi si naweza ndani sasa zile sasa.
Lakini wakati huu sio kuzungumza hayo.
Naam.
Mawazo ya wana Simba, fikra ya wana Simba, nguvu za wana Simba tunapeleka katika African Super League.
Super League. African Football. African Football
Dunia inasema katika msemo mmoja.
inapaza sauti.
Dunia watu wanajua nini kinafanyika katika wiki hii. Rais wa FIFA atakuwepo. Unapotaja rais wa FIFA ndio unataja mwenye mpira wake duniani. Na marais wa mabara wote watakuwepo.
Wao. Wape neno baba.
Maana yake, na ndio maana FIFA wanasema, CAF wanazungumza kuanzia tarehe 20 saa 1 hapatakiwi kuonekana mchezo wowote duniani unafanyika dhidi ya Simba na Al Ahly.
Safi baba, waambie baba.
Hizi za wapi hizi Kisugu?
Wao.
Hakuna mashindano ya FIFA kufanyika wala hakuna mashindano ya CAF kufanyika.
Ni Super League.
Safi baba.
Super League, Simba Sports Al Ahly kutoka Misri kitapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Wape baba. Simba anatisha. Uwanja mpya.
Shukrani sana ndugu yangu.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri. Lazima niseme my heart kutoka ndani ya moyo wangu. Nafarajika sana namna ambavyo mnavyotupa support. Endeleeni kutupa support, nasi tutawapa nyinyi support. Naamini ili kuweza kufika katika kitengo cha habari, lazima ushirikiano uwepo kati ya wanachama, mashabiki wa timu, nanyi waandishi wa habari, kwa sababu najua habari ni taaluma.
Baba hujakosea baba, una baba, baba una baya baba.
Najua habari ni taaluma.